95, 96, nini kilifanyika? Kanisa halina heshima Rwanda kwa sababu ya maamuzi kama haya. Kama watu hawa akina anaitwa yule katibu mkuu anaitwa Kitila, Kitime sijui. Pata watu kama hawa ndio wanachafua sifa ya kanisa, ndio wanachafua heshima ya Ukristo. Watu kama hawa, sifa ya kanisa. Mimi kanisa naliheshimu sana kupita unavyojua wewe. Lina mchango wa 70% mimi kuwa mzee wa upako. Kanisa ni machache tu yale ambayo ilikuwa lazima nichukue hayo, kwa maana Mungu hana mipaka. Lakini Ukristo huu, kanisa hili mimi limenilea nikiwa mdogo, miaka 13, 14, 15, 16. Limenifundisha kanisa ni kumpenda Yesu, kuipenda Biblia. Limekuwa sababu kanisa mimi kuitwa na Mungu kufanya kazi hii kubwa ambayo nimeifanya kwa miaka 40 sasa. Hatari kabisa kabisa. Unakuwa na watu kama wakina Kitila, jina linipotea, Kitime. Kuna mtu mmoja katibu mkuu wa kanisa. Hatari sana, hatari sana. Wakati mmoja nilikuwa nasikiliza hapa, wamekuja mawaziri, wameita viongozi wa dini. Walikuwepo wawakilishi kutoka BAKWATA na walikuwepo wawakilishi wa dini za, yani wa kanisa. Akatumwa huyu katibu mkuu, mnisamee jina yake linanipotea, Kitime au Kitila, jina linanipotea kidogo. Aliongea mambo mazuri sana, mazuri sana. Akaipa serikali mifano ambayo walifanya ovyo kwenye mambo ya treni, reli, ilifanya ovyo kwa mbali TANESCO, ilifanya ovyo benki, ilifanya ovyo kidogo, haijafanya vizuri kwenye mambo, sio kidogo sana, kwenye mambo ya madini. Na Mungu mwema akaja hapa akamleta John. John alisaidia kurekebisha baadhi ya mambo, baadhi ya mikataba. Lakini baadaye huyu bwana akaropoka. Akasema wakati serikali inataka kubinafsisha shirika la ndege, hicho kikundi cha watu 40 30 sijui ambacho yeye anakiita ndio kanisa. Kanisa kitu kikubwa bwana. Anasema maaskofu wakamuita rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati huo alikuwa marehemu Mzee Benjamin Mkapa, wakamuita pale baraza la maaskofu, sijui Msimbazi, sijajua, lakini walimuita maaskofu ili atoe maelezo. Kana kwamba huyu jamaa anajisahau, nchi yetu haina dini. Hamkumuita rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mlimuita Benjamin. Huwezi kuongea mambo hayo hadharani. Huwezi kuongea mambo hayo hadharani. Ulimhitaji amiri jeshi mkuu, afu nasema kanisa likamwita, maaskofu wakamwita. Ulimhitaji rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atoe maelezo katika mambo ya nchi. Hii jeuri mheshimiwa unapataga wapi? Unapata kwenye Biblia? Biblia haiko hivyo. Hata kanisa liko hivyo. Nadhani kama kuna watu ambao, sikiza bana, kashfa kubwa, baadhi ya watu ambao walishtakiwa na mahakama ya kimataifa pale Arusha walikuwa ni viongozi wa kanisa, walikuwa mapadri na maaskofu. Walichochea mauaji kati ya Watusi na Wahutu, wakikimbilia makanisani wale Watusi, padri anaita Wahutu, njooni wako humu, anatoka nje anawasaliti hao watu. Kanisa likufanya vizuri. Kongo haijafanya vizuri sana. Rwanda kwa mtu asivai tu kola kama mimi hapa, mimi padri, mimi mzee upako, mtume na nabii, mkamwambia ni binadamu huyu, ana mambo yake kama yeye, anaweza kutumia nafasi hiyo, na kwa sababu ana nguvu hiyo, mpaka kuja kumjua, mmeshaua watu kama vile walikufa Watusi pale, mmeshaharibu utulivu wa taifa. Unaanzaje wewe kuzungumza mambo kama haya kwamba tulimuita rais? Unasema hadharani katikati ya watu wa dini zingine.
Mnapata hiyo maana wapi ya kumuita rais wa nchi? Hamkumuita Benjamini, hamkumuita rais wa nchi, mlimuita Benjamin aje afanye maungamo kule kwenye dini yenu, sio rais wa nchi. Inawezekana pengine mlimuita Samia akakataa, ndio mnaona sasa tukose wote. Inawezekana, maana tujui kama mnaoitaga itaga ndio wenyewe wanakuja kweli. Kwenda mlimuita Samia akakataa. Hata mtoto mliavyo ndivyo wakuavyo. Ndio maana nasema serikali inahusika na hizi adha ambazo hawa jamaa, sio kanisa hawa, kikundi cha watu hawa 33. Mna mchango nyinyi kama serikali. Mna mchango. Nyinyi ndio mnawaendekeza hawa watu. Ndio mnawafuga watu hawa. Kisha historia walisomesha marais, si yale yao mheshimiwa. Si wito. Si wito. Ndio wito wa Ukristo, ndio ambao Biblia inataka hivyo, tushiriki mambo ya kijamii kadiri tuwezavyo. Kwa mimi mzee upako hapa nikijenga hospitali, nikijenga mashule, basi ndio mtakuwa mnaniabudu. Ndio kibali cha kuongea chochote popote pale. Niwaamuru kesho waumini wangu niseme kanisani kesho. Ningekuwa mimi nyinyi serikali, siku nyingi mngenifutia usajili. Siku nyingi. Nasema serikali, unapoongea mtu yeyote yule, hata kama sikiliza bana, tulia. Kuwa mtulivu. Kuwa mtulivu. Tafadhali. Mna mengi ya kusema kuliko haya ninayosema hapa. Uwe mtulivu unapoongea. Tena uwe mtulivu kweli kweli mimi ninapozungumza. Uwe mchungaji, uwe mtume, uwe askofu, uwe mtu yeyote yule, una cheo chochote, mimi ninapozungumza. Kuwa mtulivu. Haya naongea ni mambo ambayo yatabaki kwenye Hansard mbele za Mungu na katika historia ya nchi hii. Siropoki hapa mimi. Sijakurupuka. Naongea mambo ya moyoni. Sema mzee Upako, hawa serikali inawalia vipi? Sasa nyinyi mnajua. Mpaka wanalalamika tumetoa waraka haujasoma katika vyombo vya kitaifa. Na hata nchi gani itasoma waraka unaopinga? Mimi sasa itakuwa serikali ya ajabu. Waraka unazalisha serikali. Waraka wenu unazoofisha mipango ya serikali. Mimi sizungumzii ni mizuri au mbaya. Mambo ni mizuri au ni mbaya, tumewachia Chadema ndio wataongea na Kafu na TLP ndio wataongea siasa zao huko. Tumewachia kina Mwabukusi, sijui kina nani wataongea huko. Mpango ni mzuri au ni mbaya, waongee wao huko. Na wanasheria huko watapigana mahakamani, wataongea huko. Mimi nazungumza hili la umoja wa nchi, la udini ambao hawa jamaa 32 wanataka kutuletea. Tunazungumza hilo. Sasa unakwenda ambao unazoofisha mipango ya serikali. Maana unaposema serikali imekosea, mkutano mbaya, wananchi wanaukataa, wangapi umewauliza wananchi, mwezi wangapi? Ni kikundi cha watu kina influence kubwa katika mambo ya kanisa, kiko watu 30 na kitu, wanasema tumetumia wataalamu wetu, wataalamu wako sio rasmi kwa nchi yetu. Sisi ni wataalamu rasmi kule wa serikali, ndio wataalamu rasmi wako wanakuja kutoa mawazo. Ushauri unaosio kukubaliwa, kukataliwa. Unaongea na mfalme wa nchi, unapata wapi katika maandiko? Danieli alimshauri mfalme wa nchi kwa azari, kwa azari, kwa heshima, kwa adabu. Huwezi kutoka kule hadharani unawataka watu wamwasi baba yao. Wamwone baba yao hawajali. Baba amelala, baba anawalisha somo. Alafu unasema una nia njema. Una nia njema. Sasa mtu asema serikali kule haijatoa matangazo kwenye chombo cha habari. Nani atatoa matangazo hayo? Ungekuwa ungetoa matangazo nyewe kwenye utangaza hapo kwa mzee wako mtumishi wa Bwana. Kwa nini unitangaze kwenye kanisa lako mzee wako mtumishi wa Mungu ni Mkristo mwenzetu? Kwa nini? Sababu niko tofauti na wewe, huwezi kutangaza, unajua madhara yake. Na serikali inajua madhara. Hii ni sumu ya udini, ya ubaguzi, inaita udini sumu hii. Taka watu wabaguane, wachukiane, wamchukie rais wao. Mwalimu alisema Kambarage, huwezi kumtikisa rais wa nchi, usitikise nchi. Huwezi kutikisa rais wa nchi, kumtikisa rais wa nchi, usitikise nchi. Falsafa ya Kambarage. Ukimtikisa rais, unatikisa nchi, my friend. Usifanye hivyo. Mungu anakuona. Sasa serikali hawa jamaa inawapaga redio za bure, Inawapaga si matangazo ya bure. Mkienda kule kwenye mambo ya nchi kule, wanawaambia nyinyi serikali hawa kina Mzee Upako makanjanja, manabii wa uongo, matapeli hawa mnawasikiliza. Nyinyi ndio mmewalea. Nyinyi ndio mmewafuga hawa. Mngefanya kama wenzenu wa Kenya, kama wenzenu wa Rwanda, kama wa Marekani, kama wa China, kama wa Rusi. Mngefanya kama wenzenu. Mngefanya kama wenzenu. Mimi nilipata bahati hapa, akaja kusali John Magufuli. Alihamishia nchi yote hapa kwangu. Nchi yote ilihamia Ubungo Kibangu. Sasa kila siku mnashinda kwenye makanisa yao. Ubaguzi wenu wa kutubagua sisi nao ni mchango hawa jamaa kuwa na jeuri. Ubaguzi wa nyinyi serikali kutubagua sisi kina Mzee Upako, Wakristo wengine, ndio mchango wa hawa kwa jeuri. Hawa mngekuwa hamna ubaguzi nyinyi wa kimadhehebu nyinyi serikali, hawa wangekuwa na adabu. Wangekuwa na adabu. Lakini mnabagua Baptisti serikali, mnabagua Pentekoste, mnabagua mnabagua madhehebu mengi mnabagua. Hiyo nayo inachangia nyinyi serikali mnavuna hichi kikombe mnakinywea. Kujiona wao ndio dini rasmi ya nchi yetu. Kwamba sisi watu 32 si ndio rasmi. Kisa nini? Kwanza shule kujenga wewe bwana. Shule imejenga kanisa mheshimiwa, ni maono ya Waitaliano, maono ya Vatican ya miaka zaidi ya 400 iliyopita. Sio yako wewe mbena mwenzangu. Wewe umeambiwa tu soma hapa, soma ya uchungaji huu, katekeleza pale. Maono yatoka toka Vatican. Toka kwa wazungu. Kwani dini yako hii? Usiharibu kazi za watu. Wewe umesomeshwa hapa, umesomeshwa hapa. Kaambiwa usioe, usifanye hivi, haya ndio hapa, kula kiapo hapa. Haya maono ya kuwa na mashule yametoka Vatican. Ni kanisa limejenga shule, sio wewe. Wewe ni mtekelezaji tu wa maono ya Vatican ya kanisa. Ni mtekelezaji wa maono ya kanisa. Sio wewe. Usitumie hiyo zamani ambayo kanisa limekupa kutaka kuvuruga amani ya taifa letu. Rwanda pale watu kama hawa ambao wana usiasa kidogo ndani, wana dini kidogo, ndio waliharibu Rwanda pale. Walichangia. Miongoni mwa watu ambao walishtakiwa kule walikuwa ni hawa. Sio kanisa. Nataka ndugu zangu wa Kristo mnielewe. Mimi Mzee Upako na mapungufu yangu, lakini sio kanisa, sio injili. Ninayo, mimi sio malaika. Ninayo mapungufu, mimi sio malaika. Naweza baadaye nikafanya mapungufu au ikaonekana mapungufu yangu. Na ndio maana hapa msijadili mapungufu yangu, jadilini hii hoja. Kwa sababu bora msapo unajadili mapungufu yao. Kuna udhaifu na uhalifu, tofautisha. Kuna uharibifu na ukengeufu, tofautisha.